Sawa, lakini kuna tetesi zingine zinaendelea kuzungumzwa, maana sasa hivi pengine ile amelizungumza engineer, lakini pia amejibia swala la Allan Okello bwana kutimkia ama kuibukia ndani ya Young Africa msimu dirisha hili dogo la usajili.
Ndio hapo namtafutia mzee watu faulo.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana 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 sana. Pengine Young Africa wakaenda kumalizana naye na tukaweza kumuona tena katika upande wa kikosi cha Young Africa. Engineer amelijibia na anasema ni mchezaji mzuri, ame appreciate kiwango chake na ni wachezaji ambao yeye alishawahi kwenda Uganda kwa ajili ya kuzungumza naye na kipindi kile ameenda kuzungumza na kina Bobosi. Ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kwenda kuzungumza naye na kuangalia namna gani ambavyo anaweza kuwa naye katika kikosi chake. Na kuhusiana swala la kuleta mchezaji kutoka huko Uganda, amekubali kwamba very soon anaweza akasajili mchezaji kutoka huko Uganda. Anaweza akawa Okello ama mwingine, we never know. Lakini kitu ambacho tunaendelea kujiuliza ni wale ambao waliwahi kuwepo pale. Mpaka leo tuseme kwamba Young Africa bado haijapata replacement ya Stephane Aziz Ki, right?
Bado.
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 Mimi mwenyewe nitaungana na wewe Raymond. Tukiangalia uwezo wa Doumbia, pengine tunaweza tukasema bado kiu ya wanayanga haijakatwa.
Kwanza Doumbia usimtaje.
Eh?
Unamtaja vipi mtu ambaye hachezi? Kaina.
Anacheza
Lakini ndo usajili ambao pengine ulikuwa umesemekana ama ulitarajiwa kuja kuziba pengo.
Hapana. Yaani sikize, Doumbia akashindwa.
Yaani amefeli.
Achezi.
Mechi ngapi unamhukumu?
Kaina, kwenye mechi 5 Doumbia kaingia mechi 3. Na hizo kaingia timu ishashinda inaongoza goli 3. Basi kwa sababu Doumbia wewe unaweza kupasia, unaweza kutuliza na kutulia na ball, kaitulize timu.
Kazime zime.
Lakini bwana sasa Doumbia tunaanza pie pie, niitafutie hiyo mechi.
kuna muda anaanza ila kumaliza.
We kwako Raymond, ukimwangalia Okello ana uwezo gani zaidi wa kumzidi pengine kina Doumbia na Stephane Aziz Ki?
Kumzidi Stephane Aziz Ki.
Namna ambavyo anacheza mpaka sasa huko, au bado hujamwangalia vizuri?
Yaani ni ngumu kusema huyu anakuja kumreplace fulani kwa sababu ni kila mchezaji anacheza kutokana na kile ambacho yuko nacho. Nafikiri tumetoka kuzungumza hapa issue ya Khalid Aucho, kuna wakina Duke Abuya.
Anakuofa.
Hachezi kama Khalid Aucho lakini anacheza katika lile eneo. Of course ni wachezaji wanaocheza katika eneo moja lakini brain zao na attributes zao ni tofauti. Of course wote ni creative midfielders ama viungo washambuliaji ama wanatengeneza nafasi, lakini style yao ni tofauti kabisa. Aziz ana power,
Sana.
very powerful. Shot ya Aziz waulize makipa watakwambia. Lakini pia jinsi ambavyo anaweza akapambana na watu wawili watatu, achana na kuwatoka kwa kuwabit kwa chenga, ile kupambana nao kwenye 50-50 zia Khalid anazo.
Mwamba na energy.
Lakini Okello yeye is more yani a class, yani pasi yake ndo class. Yeye sio mtu ambaye anatamani kupigana yani physical contact, sio mtu ambaye
Kumenyana.
Sasa kwa namna hiyo unamwona anaenda kuwafaa Yanga, maana ametajwa sana hata msimu uliopita.
anaziamini hizo. Yani
Okello anaenda kuwatia njaa kina ECUA. Okello anaenda kuwatia njaa kina Nzengeli. Eto. Okello anaenda kuwatia njaa za gani nyingine za pembeni. Nani yule?
Au unataka Eto?
Nani mwingine yule? Naye ambaye naye acheze cheze yule.
Sasa mtu acheze.
Kasajiliwa kutoka Tabora yule Mluguru bwana yule.
Chikola.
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 Lakini
Sawa bwana, mimi naomba tufunge mjadala huu sasa hivi.
Yule ni winga bwana.
Naomba tufunge mjadala huu maana tunapoelekea muda mstaruka.
sema kuna mchezaji.